Niwashukuru kwanza kwa jambo hili kubwa. Tunasema tuna jambo letu na Kagera, ndio hili linafanyika tarehe 28. Leo hii tuna tukio moja tu la kupokea zawadi kama serikali, ikiwa ni uhakika wa kile ambacho mwandaaji wetu amekifanya, na kama kawaida lazima zawadi ikabidhiwe kwa serikali kwa ajili ya usalama na uhakika kwa wale ambao wanaweza kuwa washindi.
Tupo leo tumekuja hapa kwa tukio moja tu la kukabidhi zawadi zetu ambazo tumezitoa kwa ajili ya warembo hawa. Tukio letu linaenda kufanyika tarehe 28, lakini leo tumeona ni siku sahihi ya kukabidhi zawadi ambayo ni gari kwa mshindi wa kwanza na pesa taslimu kwa washindi wa pili, wa tatu na waliobaki. Kwa maelezo yangu mafupi, kabla sijakabidhi, naomba nieleze tu kwamba mshindi wa kwanza anapata gari aina ya Lactis ambayo yuko pale, nadhani ndugu wanahabari wote mnaiona, na mshindi wa pili anapata pesa taslimu kiasi cha shilingi milioni 2. Mshindi wa tatu anapata shilingi milioni 1. Na washindi wote kuanzia wa 4 mpaka mtu wa 32, wote nawasema ni washindi kwa sababu wametoka wilayani kwao wakiwa washindi. Hapa wamekuja kuziwakilisha wilaya. Wote ni washindi kwetu sisi. Kwa hiyo kuanzia mtu wa 4 mpaka wa 32 watapata kiasi cha shilingi 200,000 kila mmoja, ambapo jumla ya fedha hiyo ni shilingi milioni 8,800,000 bila kuweka gari. Na ninaomba nikabidhi rasmi kwa mkurugenzi.
Gari kama mnavyoiona, gari ni nzuri. Nishukuru kampuni hii ambayo imedhamini mashindano haya, kwa sababu ni sehemu chache au ni watu wachache wenye moyo kama huu. Niwapongeze kwa kazi nzuri mnayoifanya, haswa kuibua vipaji. Pia tutaona michezo mbalimbali ambayo waandaaji mlikuwa mmeandaa kwa ajili ya shughuli hizi, lakini kilele itakuwa tarehe 28. Wito wangu kwenu, muendelee kusaidia au kusapoti shughuli hizi mnazofanya nzuri, lakini nitoe wito kwa wananchi wa manispaa ya Bukoba wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 28 kwa ajili ya kuona Miss Kagera. Naamini kwa jinsi tulivyojipanga Kagera tunaweza tukafanya vizuri kwenye mashindano ya kitaifa. Hongereni sana wadhamini, niwashukuru sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mwisho, tumepokea hii zawadi kwa niaba ya serikali, zawadi ya gari na fedha taslimu zaidi ya milioni 8. Niwashukuru sana kwa kuwa waaminifu. Sasa vijana wetu au mabinti wetu wanakwenda kufanya mashindano, tuna uhakika zawadi zao zipo mikono salama.